Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Karima Story.
Yep.
Na Karima Story bwana ameweza kuja hapa tena na listi hiyo hiyo ya Forbes, lakini hapa ni nafasi ya kwanza mpaka 20.
Okay.
Na baada ya kuangalia kwa makini akagundua kwamba hakuna Mtanzania aliyomo Hata mmoja.
hata mmoja. Okay.
Akapiga tena dongo jingine la nguvu zaidi kwenda kwa Simba.
Sawa sawa.
Simba anashambuliwa sana bwana.
Changamoto. Unajikuta ndo inakuwa ile ya Marehemu Kanumba alipoendaga Big Brother, afu Watanzania wakashindwa kuwa proud na mshikaji wakawa wanampondea. Vyombo vya habari vya kibongobongo vikawa vinampondea. Aliporudi akasema kwamba mbona tupendane Watanzania? Baadaye hata kusema kwamba mnisupport, ni nini mnanizalilisha vyombo vya Kitanzania
Hadi kule wakaanza kuniambia hivi, kweli wewe unatoka Tanzania?
Tanzania.
Mbona Tanzania wanakuponda hivyo?
Ponda sana. Ndo hizi zinarudi kwa Mondi. Badala ya kuomboleza sisi tuseme kwamba mziki wetu bado, vijana wetu bado takiwa wapambane, Mungu awasaidie siku moja na wenyewe waingie kwenye orodha kama hizi. Watu wanaanza kuwapondea wasanii wao, hakuna kitu chochote. Afu wanajikuta sasa mpaka wanaanza kujiuliza msanii mwenyewe, hivi mimi nimewakosea nini hawa watu hawa? Mbona wanipondea? Kwa maana yake mimi pesa zangu zinahusu nini wao? Kwamba hayumo, alafu akikuza unanizidi maisha? Sawa, simu kwenye orodha, twende sasa mezani, unanizidi pesa. Unajikuta unaweza kuwanyasema sawa, lakini wewe si msanii, sawa. Kwa maana yake uhalisia unajikuta mwamba na maisha fresh. Anaweza kununua ndinga hata milioni 100 muda wote. Lakini sema sasa sisi ni zile chuki binafsi kwa sababu ya ubinafsi za utimtimu. Kama mimi ni timu ya Alikiba, lazima nimchukie Harmonize, mimi ni timu ya Harmonize, lazima nimchukie Diamond. Kwa hiyo inakuwa sio shikaji, zile timu za kwanza zinarudisha muziki. Alafu unajikuta timu labda kama ni timu ya Harmonize ina nguvu sana ya kumshambulia mtu fulani mpaka anakuta anakuwa mnyonge. Alikuwa Anashindwa kufanya muziki, yani alikuwa ni Simba anakuwa kama nunu.
Anaacha kufanya muziki.
Kaumbwa kawe Masepetu. Kama yake inakuwa sio poa. Kwa hiyo ndio tu appreciate kwa walipofikia wasanii wetu, wanafanya vizuri hata kama hana pesa za kuingia kwenye hizi ya haya manani wenzetu, anafanya vizuri, Tunampongeza tu fresh bana, one day na sisi wasanii wetu wataingia.
Lakini kama anafanya vizuri, inatosha. Sasa hapa Karima Story ameweza kupost hapa richest musician in Africa, imetolewa na Forbes 2021. Nasema kwamba wa kwanza ni huyu hapa ndio ambaye yeye ni raia wa Senegal, ana milioni 145.
Dola.
Wa pili ni Akon, wa tatu Black Coffee, wa nne Wizkid, wa tano Davido, wa sita Don Jazzy, wa saba Burna Boy, wa nane 2Baba, wa tisa Rude Boy, wa 10 Timaya, wa 11 Olamide, wa 12 Phyno, wa 13 D'banj, wa 14 Mr P, wa 15 Akothee. Kenya bwana. Hongera sana bwana.
Dada Akothee kaingia.
Namba 16 Sarkodie, namba 17 Banky W, namba 18 Bobi Wine, namba 19 MI na namba 20 Jidenna.
Okay. Au ni list ya watu 20 ambao wasanii 20 wenye kipunga.
Wenye kipunga. Kwa Tanzania hatumo.
Okay.
Karima Story akaja akasema kwamba kuna wasanii wetu siwaoni hapa.
Hatumo, lakini East Africa tumewakilishwa.
Imekuwaje tena? Yaani mpaka Akothee ametupita jamani. Kweli hii ni aibu, muziki wetu haulipi.
Kwa tuwahurumie wasanii.
Wakati Diamond anasema kwamba nimesaini pesa ndefu sana, lakini nikaamua kuweka wazi
nusu
bilioni 11 ili kuonyesha tu kwamba muziki wetu
unalipa.
Lakini Karima Story anasema muziki wetu
haulipi. Lakini hapa Diamond yeye si ukweli ndo anaujua. Yaani yeye ndo anajijua kwamba mimi nina pesa au sina pesa. Yaani yeye ndo anajijua kwamba kwenye hiyo listi kweli wananikalisha hawa watu au mimi nawakalisha. Kwa hiyo kweli ndo anafahamu kama ana kweli hiyo pesa alio kama nafsi wanasema nafasi ya 28 dola hiyo dola milioni 5 ndo utajiri wake. Yeye ndo anajua kwamba ni kweli, lakini anachokiongea ni kweli. Apata hata kama nikijifaragua kiaje hizo pesa ndo nilizonazo mimi, ye au ndo utajiri wangu nilionao kwa ujumla. Yeye ndo anajua ukweli wote. Unaona?
Huyu mwingine anasema kwamba kuna wasanii wetu siwaoni. No, no, hiyo nimerudia kitu ambacho amekiandika Karima Story.
Huyu hapa Undercover the Boss amekuja kusema kwamba ndio watu wana nyumba 126 jamani, bora mimi nina nyumba 6 sijaonekana. Huyu mwingine anasema kwamba yuko wapi Chibu aliyejitapa na pesa? Mwingine sasa kwamba tunaomba Karima Story utupe taarifa ya Forbes Africa, sio hiyo ya Buza. Mnadhani watu vichaa Tanzania akati watu wamesoma, labda wadanganye wachitoholi. Pia naomba niwaulize, kwa mujibu wa Forbes Africa.com, hiyo ni ripoti ya kweli ila ni ya mwaka 2000, kwamba hiyo ni ripoti ya kweli ila ni ya mwaka 2018. Najiuliza hiyo $5 tangia mwaka 2018 Mondi haijaongezeka tu, ndo ujue hiyo ni fake news au nimekosea jamani? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kwani wewe huwezi kuleta taarifa, mbona muhaho hivyo? Anasema Mondi anaongoza kwa views tu ila sio pesa. Huyu
Kwa maana yake yeye kasema kwamba hiyo ni ya kweli lakini ni ya mwaka 2018.
na 18. Huyu hapa mwingine anasema kwamba upo sahihi kabisa mdau, kwa sababu kwamba upo real, kwa sababu kwamba hujakosea. Wajinga ambao hawaelewi wataona ni sawa. Huyu mwingine anasema kwamba hizi ni taarifa za Forbes, labda amejaza madeni mingi ndio maana hasogei.
Mondi maana yake ana madeni ya kutosha, ndio maana apige hatua na bali pale pale dola 5.
Mondi amejaza madeni mengi sana ndio maana. Huyu mwingine anasema kwamba kwa hiyo nataka kusema Wizkid anamzidi hadi Davido, kwa sababu kwamba Mr. Alafu hii kitu watu wanabisha sana kwamba Davido ana kipunga kirefu kuliko Wizkid.
Wanaipinga si ni kwa nini? Ni pesa nyingi sana.
Kwa sababu kwamba Mr. Mondi aka Simba aka Manunu, Babu Mahela, Babu Endorsement, mbona haumo?
Eti Babu Mahela, Babu Endorsement, mbona haonekani? Haonekani kwenye list.
Umeingia anasema kwamba au sababu hela yetu thamani yake iko chini ukilinganisha na nchi nyingine, maana wasanii wetu wanasema ni mabilionea wa shilingi.
Hapo haonekani kwenye orodha wapo.
Yani thamani yetu ya hela inawezekana iko chini.
Haonekani, iko chini
Wasanii wetu wanasema ni mabilionea wa shilingi, sio mabilionea wa madola.
wa shilingi. Okay, mimi ni bilionea na shilingi nyingi sana. T shilingi. Wenzako wanaongelea madola.
Huyu mwingine anasema kwamba na mabodyguard wote wale hatumo.
Jamani, nchi hii mbona wanajishusha wenyewe? Yaani Watanzania tunajishusha wenyewe yani. Kwa hapo East Africa tumewakilishwa na Akothee, tumewakilishwa na Bobi Wine. Kwa fresh East Africa kwenye top 20.
Huyu mwingine anasema kwamba msidanganyike wa Tanzania, hii taarifa sio ya kweli. Kwa sababu kwamba sio kweli, utajiri wa Mondi ni milioni 14 USD maana yake dola. Kuna anasema kwamba nenda listi hadi 30 utamuona. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.